Operation ya hypospadias, ila kuna mtu alinipigia simu anahitaji ananishambulia.
Ehe.
Lengo lake amchukue mchumba wangu kwa sababu yani ameona kwamba nyota zetu na ya kwake ni nzuri, hasa ya kwangu ni kubwa sana.
Hiyo ni simu, sio ndoto.
Simu ilikuwa ni siku ya 5 nimetoka theater.
Ehe. Ehe.
Nilipoelezea na ndugu zangu wakasema twende kwa waganga, lakini mimi
Baadaye nini kikatokea baada ya ile simu sasa?
nilichanika.
Kukwambia kwamba amewatumia rafiki zake na mchumba wako ameshindwa.
Ndio. Ndio.
Alisema
Yaani amemtafuta muda mrefu ikashindikana, akatumia marafiki ikashindikana, akaamua atumie wataalamu.
ehe. Akaamua sasa atumie wataalamu.
Ndio.
Kwa ndio akakupigia simu sasa.
Ndio akapiga simu, ndio, kwamba lazima uende chini by enemies.
Kukwambia sasa niko vitani. Ehe. By enemies.
Ndio, chini.
Lazima uende chini. Ehe.
Na mimi
Na wakati huo umefanyia operation ya
nina siku 5 nimetoka theater ya hypospadias.
okay.
Upande
Hawaelewi hapo, hawaelewi.
yani hypospadias manake sehemu ya figo inafeli. Kwa hiyo inatakiwa ufanyiwe operation kuanzia kwenye figo uje kwenye kibofu mpaka kwenye uume.
Ehe.
Kwa alipoongea hivyo sehemu ya figo ikachanika walipofanya operation.
Kwenye oha. Ukiwa umetoka theater ikachanika.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Basi nikawajulisha ndugu zangu na wazazi wangu, lakini niliona nikimwambia mama atapata pressure.
Wewe mtu wapi?
Ni mzaliwa wa Bukoba.
Okay, sawa. Ehe.
Baada ya kuambia wale wakasema sisi tutahangaika. Wamezunguka waganga 11, hamna tulichokipata. Nikaenda nikamwambia Bwana mwache, mimi nitatafuta watumishi. Nimemtafuta mtumishi wa kwanza ni nabii.
Sawa.
Akanambia kiingilio, yaani upelekwe, jina lako lipelekwe.
Wapi? Kwa nabii.
Ndio.
Jina lako tu likipelekwa kwa nabii.
40,000. 40,000.
Subiri kwanza. Hii nimeipenda hii. Jumapili jiandae. Hebu cheka. Wewe mbona ucheki? Awalizi wachekaki bwana. Ehe, ngoja kwanza, hiyo nimeipenda. Jumapili jiandae. Mwambie sasa Jumapili poa. Aya, ehe, kiingilio ili wewe unaletaga watu bwana. Sasa wale wako ushangae shangae. Jumapili kiingilio jina kupelekwa kwa nabii 40,000.
40,000. Atakaye kupeleka 20,000. Atakaye kupeleka kwa nabii 20,000.
Huyo wa wapi? Wa Mbeya hapa?
Ndio, wa Mbeya.
Au Mbeya hapa?
Ndio.
Jamani, basi kuna watu Mbeya wana hela. Anayekupeleka kwa nabii 20,000. Sasa anakubeba au anakuweka mgongoni?
Anakuongoza.
Kukomboza tu. Safi. Jamani, muishike hiyo. Kiingilio 40. Anayekupeleka 20. Anakula 5,000 ni 15,000. Ehe.
Baada ya kufika ofisini ukakaa kwenye kiti kuongea na nabii 40,000.
Ehe. Kukaa kwenye kiti kuongea na nabii.
Nabii.
Hapo bado hujalitolea neno la unabii sadaka. Kumbe ndio maana mnajaga hapa. Niandike kukaa kwenye kiti. Kukaa kwenye kiti 40,000. Ehe.
Nilipopiga mahesabu nikaona 100,000, nikajiuliza maswali mengi, nikaona hapa hapafai. Nilipopiga mahesabu nikaona imefika 100,000, nikaona hapa hapafai.
Ndio.
Nikaenda sehemu nyingine nikapiga simu, nilipata simu namba kutoka kwa rafiki yangu.
Ndio. Sawa.
Nikampigia huyo mtu na akanieleza vile vile 100,000.
Aenda leo akuinyakulisha basi.
Ndio.
Yeye ilikuwa tu kafu hiyo.
Ndio.
Okay, huyu nabii wa pili. Nabii wa pili Bulaki.
Watatu na wanne wao hawakutaka kunisikiliza.
Hawakutaka kabisa. Simu zao zilikuwa chaji hakuna. Aya, kaa. Aha. Kwa hiyo maana yake vita ilikuwa ni mchumba uliye naye anataka na nyota
Ndio. Na nyota. Ndio. Na nafsi akasema amechukua na kivuli.
cha kwako.
Ndio.
Kachukua nafsi, kachukua kimvuli.
Akasema nyota ina faida kwake.
Na mpaka leo mchumba unaye?
Hamna, aliondoka.
Yuko kwake.
Ndio.
So, sasa fikiria huyo ni mtoto wako kaenda kuolewa au kaenda kwenye mahusiano ya mwanamume anayeangalia nyota, madhara yake ni nini? Nataka nifundishe madhara kwenye mji wako. Na ninapoongelea mji, wakati mwingine naongelea sasa nafsi yako. Madhara yatokanayo na mji wako. Kumwona nabii ili ufanikiwe 40,000. Mtu anayekuongoza 20,000. Kwa hiyo akiongoza siku ile watu 30, yeye anajua mimi nitakuwa namwambia kwamba 5,000 za kwako. Watu 30 laki na nusu. Si ndio? Mimi huko analetea huko hivi. Kukaa kwenye kiti cha nabii 40,000. Kuliishi neno la nabii. Sawa.